Watoto wanapanga foleni. Nikamwambia mkuu wa mkoa, kama hiyo shule iko karibu na halmashauri, waambie watoto wakajisaidia ofisi ya mkurugenzi na afisa elimu. Uzembe, uvivu, kuzoea matatizo, kupuuza. Watu wa aina hiyo hatuwezi tukaendelea kupeana lugha za mafuta mafuta. Ndio. Wengine nikapita wamegawana fedha za miradi zaidi ya milioni 300 wamelipana posho, fedha ya mradi. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, nimwambia rudi nenda pale kasimamie. Nikamwambia fyeka wote, wilaya ianze upya. Na Mheshimiwa Waziri nilisema nitakapopata taarifa ya TAKUKURU na pale Kiteto wamechota fedha, wamesikia ziara ndo wanazirudisha. Pamoja na kuzitapika haitoshi. Ndio tunataka watu watimize wajibu. Kuna lawama zingine zinapelekwa serikalini kwa ajili ya wavivu tu wachache. Hatuwezi tukakubaliana hivyo. Kuna lawama zingine zinapelekwa mpaka kwa rais kwa sababu ya wavivu wachache tu hivi. Hatuwezi tukakubali hivyo. Ndio. Hiyo haikubaliki. Kila mmoja ambaye ana jukumu lake inabidi atimize wajibu wake. Watu kuzoea matatizo ya wengine, watu kuzoea kero za watu. Anaelezewa kero, anaelezewa kero, mwenye kero analia, halali, machozi yameshamkaukia, anafikisha kero kwenye ofisi ya umma. Wale wanapokea kama salamu tu. Nimepita na naendelea kufuatilia kila nilichoelekeza. Nashukuru Kilimanjaro nilikopita nikakuta nini ile ya KNCU pamoja na bodi ya kahawa wanawazungusha wakulima fedha yao zaidi ya milioni 400 tangu miaka 5 sijui imepita. Watu wamewatia umaskini, mazao wameyachukua, wanazunguka tu, zingilia huku pitia huku, ingilia huku pitia huku, kwamba hata na mimi nimefika wakataka wanipige Kiswahili hivyo hivyo. Tunakaa tunakaa, tutafanya mwaka ujao. Niliwaambia ndani ya wiki moja niwe nimeshajua mnawalipaje hawa watu. Msipowalipa niwaambia nauza mali zenu tuwalipe. Au hawawezi wanyonge akawa wanalia, nyie mnatembea kwenye magari. Nampongeza mkuu wa mkoa na wale nimepewa taarifa hii wiki moja hii kati ya AMCOS 12 mpaka wiki iliyopita walishalipa 8, zilikuwa bado 4. Na hizo 4 zilizosalia wamalizie. Hatuwezi tukawa na mazoea ya watu wanalia tunaona wanaimba. Haiwezekani. Nilipita pale kwenye wilaya moja, fundi mpaka ndoa yake imeharibika, mpaka akauza mifugo yake, amejenga vyoo vya shule ya serikali, anadai milioni 2 miaka 5. Kupuuza tu. Uwezo kanaambia kuna halmashauri inaweza kushindwa kulipa milioni 2 miaka 5. Kupuuza tu.
Kupuuza puuza tu kwamba mtu analia, wao wanaona anaimba. Ndio maana niliwaambia hii isisubiri hela ya serikali, ili muone uchungu, gawaneni kutoka hela ya mfukoni mwenu sasa hivi, mlipe. Wakalipa muda ule ule. Nilisema hii isisubiri mkatafuta serikali, lipeni muda huu. Mama lishe analisha mafundi, mama lishe analisha mafundi. Mkurugenzi wa Kiteto nilisema tunavyoenda majumuisho mwe mmeshamlipa yule mama 700,000. 700,000 ya mama mnyonge mjane mnakaa nayo miaka 5, 700,000. Halmashauri, kwamba halmashauri inaweza ikakosa 700,000 kwa miaka 5. Kama sio kupuza ni nini? Mkandarasi unalipwa halafu mafundi wako unawaweka miaka 5 hujawalipa. Haya mambo ya kupuuza. Huku ni kupuuza kwamba wewe umeshalipwa na serikali alafu unadunda tu na hela, na ni kawaida tu, mbabe nani akufanya nini? Sasa wakuwafanya nini nimeshapatikana. Wewe ole wako, ondoka na hela ya mnyonge. Kuna watu mmetokea tokea angani tu hivi, hamjui watu wanapata shida kiasi gani kuitafuta 20,000. Mimi ilikuwa nikose kwenda chuo kikuu kwa 20,000. Tulitafuta kijiji kizima ikakosekana. 20 ilikuwa initoe nisiende chuo kikuu. 20,000. Kijiji kizima wakapata shilingi 600 tu ya nauli niende mpaka Singida mjini. Wewe unaenda unakaa na milioni 1 ya mama mjane miaka 5. Unakaa na 700,000 ya fundi, madarasa, madawati yalishachonga miaka 5. Kupuuza shida za watu. Kupuuza. Na nimetengeneza, wengine wanadhani ni ziara. Wanadhani ni ziara kwamba si atapita ni ziara. Nitataka kila mwezi, kila mwisho wa mwezi, wiki ya mwisho wa mwezi nipate jedwali. Kila mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kata, wa tarafa, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwenye kila hilo eneo lao walitatua kero zipi na zipi zilishindikana kwa jedwali. Ndio ulisikiliza kero ipi na ipi imetatuliwa. Huu utaratibu wa kulimbikiza, tunalimbikiza kero za watu kama serikali haipo. Hii haiwezekani. Kulimbikiza matatizo yanarundikana kama serikali haipo. Hata yanayowezekana. Tumetengeneza utaratibu ndani ya nchi kuwa na uongozi kila eneo kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi kupata ufumbuzi wa matatizo yao. Hatukutengeneza maofisi mengi mengi ili tugawane vyeo. Ndio. Na mimi niwaambieni watu wote mlioko ofisini, nitakapoanza kufuatilia hizi taarifa ndo nitajua nani anaweza, nani anastahili kukaa ofisini. Ndio. Haiwezekani mwananchi yupo kwenye kijiji alifikishe jambo, jambo linafika kwa ofisi ya mtendaji wa kijiji, linapokelewa, wanakaa kimya.
Mwananchi aende yeye mwenyewe kwenye kata, aende yeye mwenyewe amtafute mkuu wa wilaya, aende yeye mwenyewe amtafute mkuu wa mkoa, aende mpaka amtafute rais. Haiwezekani, hamna utaratibu huo. Tunataka na nitoe rai kwa kila Mtanzania, wewe ukiwa na jambo lako fikisha ofisi ya serikali na usifikishe kimya kimya. Andika na kwenye kitabu kile cha pale cha kwao pale kwamba nimeenda kwenye ofisi hii na shida niliyokuja nayo ni hii. Wasipokupatia kitabu, nenda ofisi ya juu yake. Ndio. Lazima mambo haya tubadilike, tuachane nayo. Haiwezekani watu wakawa kila kona wamelimbi, kila sehemu napita, kila sehemu napita, mambo hayo haya. Kuzoea matatizo ya watu, kupuuza kero za watu. Na mimi niwaambieni, hata haya mambo ya ardhi nimeshasikia kila kona. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inaliangalia upya hili jambo la ardhi. Haiwezekani kuwe na migogoro ya ardhi tangu na tangu na haiishi. Paka migogoro ya ardhi inaanza kutishia undugu wetu, inaanza kutishia utaifa wetu. Kwa hiyo hili litaangaliwa na lenyewe, kuweni watulivu, litaangaliwa hili, litaangaliwa upya. Jambo la ardhi litaangaliwa upya. Hatuwezi tukawa na mambo ya imeshakuwa sehemu ya maisha yetu, haiwezekani. Mungu alituumba wanadamu akatupa akili kuliko wanyama wengine. Hatuwezi tukakaa kila siku jambo hilo kila kona. Sasa mimi ndo nimekabidhiwa hili jukumu la kusimamia utekelezaji wa majukumu haya na yote ambayo Mheshimiwa Rais anaelekeza. Wale wanaosema ni ziara, wale wanaosema ni mwanzo tu, na waombea maisha marefu ili wakae waone. Malipo ya awali mkandarasi alishapewa, kazi iko chini ya 10%. Chini ya 10%.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu mradi huu unasimamiwa kwa ushirikiano kati ya mkurugenzi na TARURA wilaya, naomba maelezo zaidi.
Yuko wapi? Yuko wapi TARURA wilaya?
Ninayo hapa.
Hebu tuambie mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya mkandarasi kuwa anasuasua, kuna hatua ambazo tumezichukua kwa sababu huko chini ya mtaalamu shauri.
Mmechukua hatua gani? Ndio nataka kuzijua hizo. Fedha ameshapewa na hayuko site. Mmechukua hatua gani?
Wakati akiwa yuko site tulichukua hatua, akarudi site na sasa hivi yuko site. Ina maana mtaalamu shauri alimwandikia kwa sababu mkataba unataka tumwandikie anapokuwa anachelewesha kazi. Baada ya kufanya naye vikao pamoja na kumwandikia akawa amerudi site. Kwa sasa anaendelea, lakini tunaendelea pia kuendelea kumshughulikia.
Amepata ratiba ya ziara ndo anakuja. Mkurugenzi, mkuu wa mkoa, atafutwe huyu mkandarasi. Mtafuteni, mtafuteni alipo. Aandike kwa maandishi kwamba analeta hiyo mitambo. Ninapomalizia ziara Monduli niwe nimeshapata hayo maandishi kwamba analeta hiyo mitambo yote inayostahili. Kama aleti, tutamkamata atapike fedha ambazo tumeshampa. Hawezi akawa na fedha anayo afu anazurura zurura huko.
Na meneja wa TARURA niwe napata kila mwisho wa mwezi maendeleo ya mradi huo unaendeleaje, na wale wengine waendelee kujua. Wanaosema sasa anakuwa mkali, sasa si atachukiwa, wanalinganisha si makofi makofi. Mimi sikilizeni, mimi sijaletwa kwa ajili ya kupendwa. Najua majizi yatanichukia, najua wavivu watanichukia, mazembe yatanichukia, na mimi nitalala nao mbele wote hao. Lazima mali ya umma iheshimiwe. Ndio. Akinipenda mama wa chipukizi tu, mke wangu, inatosha. Haya mambo mengine mengine haya, kila kona ukute wananchi wanalalamika, wanalia, wameonewa hiki na hiki na hiki na hiki, kila eneo. Kila eneo ukute BOQ imebadilishwa. Pita huku mradi mtu ameshachukua fedha ya umma anadunda nayo tu mtaani. Unataka mimi niwe nice, Mr. Nice? Niwe poa? Mimi sigombei ucelebrity, sigombei umaarufu. Lazima mali ya umma iheshimiwe. Lazima wanyonge wa nchi hii waone na wenyewe Tanzania ni mali yao. Kuna watu wakishakuwa na fedha wanadhani wao ni Watanzania na nusu, na maskini ni nusu wa Tanzania. Sasa hivi kama mnadhani maskini ni nusu wa Tanzania, sasa nusu maskini, nusu wa Tanzania, maskini maskini, sasa mwaka huu ameshazalisha waziri mkuu. Tutaelewana tu.